Ninyi ni watumishi wenzangu ambao mnategemewa sana na taasisi nyingine. Taasisi zinazoshughulika na masuala ya afya, nyie msipofanya wajibu wenu vizuri hawawezi kufanya chochote. Watu wa uchumi, nyie msipofanya vizuri, uchumi hauwezi ukaenda popote. Lakini tukiangalia watu wa elimu, bila ninyi kufanya vizuri, watu wa elimu hawawezi kufanya chochote. Vivyo hivyo kwa idara zote. Kwa hiyo wewe kama mtumishi wa TARURA, jua ya kwamba unao wajibu mkubwa kama kichocheo, kama kiunganishi cha kuhakikisha ya kwamba hata idara zingine zinafanya kazi na zinawatumikia wananchi. Kila mmoja wenu anayo nafasi muhimu katika kufanikisha malengo hayo. Yaani usije ukajidharau kwamba mimi ni mweka kumbukumbu sina, hapana. Kila mmoja anayo nafasi muhimu. Kinachomtambulisha mtu katika ofisi ni jitihada yako ya kufanya kazi katika nafasi ulionayo. Sasa wewe kama utakuwa hujibu watu vizuri, mtu anakuuliza kitu kidogo tu, unasema mimi sihusiki, hebu nenda kule. Hilo hiyo sio jibu sahihi. Mteja ni nani? Ni mfalme. Hiyo ndio inayotakiwa. Mteja ni mfalme. Kwa hiyo masuala ya ushirikiano, masuala ya mawasiliano, tuwasiliane vizuri. Lugha zinazotumika kwetu sisi kwa sisi ziwe lugha za upendo, lugha za kueleweshana, lugha zenye tija za kupeleka, za kuleta maendeleo, za kuleta mafanikio katika taasisi. Sio lugha za kukatishana tamaa, sio lugha za kudhalilishana, sio lugha za kuonyesha kwamba mimi ni bosi, wewe sio bosi. Hapana. Kwa kweli michezo ni afya. Nikisema masuala ya afya ni pamoja na tabia zetu. Watu wanakunywa pombe kupitiliza. Pombe inaharibu afya. Pombe za kupitiliza zinaharibu afya, zinaharibu ini, zinaharibu afya kwa ujumla wake. Alkohol ina madhara chungu nzima, wala haina hata faida. Serikali imetutengeneza sisi watumishi tutumikie taifa letu. Sasa unapokuwa hutunzi afya yako, ni kwamba umejiweka holela, serikali ipate hasara. Hasara ya serikali sio tu kwenye kutengeneza barabara, pamoja na wewe ukipata madhara tukikupoteza, ni hasara kwa serikali. Imetumia gharama kubwa kukutengeneza wewe mtumishi, ili uje ufanyeje, utumikie taifa letu. Lakini vile vile sio masuala ya pombe tu, tabia zetu za kimaadili, tuwe na maadili. Watu wengine wanavaa mavazi ambayo sio stahili kwenye utumishi wa umma, haitakiwi, ni kinyume cha utaratibu. Tujizuie tamaa zetu za mwili. Yote ni katika kutunza afya. Umeenda kakarakakara, umeenda kujikwaa, masuala ya magonjwa mengi ya kuambukiza. Hepatitis B niliyowaambia hapa inaambukizwa kwa njia ya nini? Ya kujamiana. HIV inaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Tena nakwambia ni heri upate HIV ambayo kidogo unaweza ukapata ARV ukaenda, lakini ukipata hepatitis B unakufa kwa haraka sana, ina mortality kubwa sana. Na hepatitis B pia inaambukizwa kwa kujamiana. Kwa hiyo wewe kama hujaoa na umefikia umri wa kuoa, ni waase watumishi. Mimi ni mama yenu, ninayo jukumu la kuwaasa kwamba yoyote ambaye amefikia umri wa kuoa aoe, ambaye amefikia umri wa kuolewa aolewe. Usianze kurukaruka kama paka ambaye hana mwenyewe au kuku. Ukirukaruka maana yake mume wako yuko kule nyumbani, mke wako yuko kule nyumbani, lakini huku kazini umeshapata na mwingine tena. Umepata huyu yani mnaona kama vile yani maisha yenu ni kujidanganya kutupu, na kubwa zaidi mnahatarisha maisha yenu, lakini la pili mnamkosea Mungu sana. Ninawapa wito wa ushirikiano kwamba kila mmoja wenu ana mchango muhimu katika kazi. Naomba mtumie fursa hii sio tu kutoa matatizo ya kiutendaji, maana mtu hapa anasema kwa kweli tumepata hii nafasi, yani nitawaeleza yote, lakini kumbe wewe pia unatakiwa uwe chanzo cha nini? Cha suluhisho.
Kwa jina naitwa Engineer Claver Mwinuka, ni meneja wa TARURA mkoa wa Singida. Leo tutakuwa na kikao hiki ambacho kikao kazi ambacho kitakuwa kinajikita hasa kwenye kuangalia taratibu zetu za ufanyaji kazi, mipango ambayo tunayo, bajeti mpya ambayo tunaenda kuitekeleza kwa mwaka ujao wa fedha, na pia kuangalia namna ambavyo tunaweza kutekeleza maelekezo ambayo tuliyapata kwenye kikao cha Road Board ambacho kilikuwa kinaelekeza kwa jinsi namna ya kutumia vyema teknolojia mbalimbali Maana ya kuwa na ubunifu wa kazi zetu. Lakini vile vile kwa watumishi, wafanyakazi wengi wa TARURA mkoa wa Singida walikuwa hawajawahi kufahamiana, wengi ni waajiriwa wapya. Kwa hiyo kwa kutumia kikao hiki watapata nafasi ya kufahamiana na kujua uwezo, kwa sababu uwezo, ukishajua uwezo mwenzio unaweza ukajua nani anaweza kanisaidia nini. Kwa hiyo kwa lengo la kusaidiana, tunaweza kutumia kikao hiki cha leo kuweza kufahamiana, wafanyakazi watafahamiana na kuweza kujua namna ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia vile vile tuna zoezi hilo la kuzingatia afya za wafanyakazi, kwa maana ya kwamba michezo na pia kushiriki shughuli mbalimbali za kupima afya, kama ambavyo mgeni rasmi alikuwa akielezea pale kwamba watumishi wanatakiwa wapime afya zao waweze kujijua hali zao. Hilo nalo ni jambo la msingi pia ambalo tunaenda kuzingatia kwenye kikao chetu cha leo. Tunategemea kwamba utendaji wetu wa kazi utaongezeka, morali ya kazi itapanda, watumishi watakuwa na morali kubwa kwa sababu wamepata nafasi ya kutoka nje ya maeneo yao ya kazi na kuja hapa Singida mjini. Tutatoka na azimio la uelewa wa pamoja namna ya kwenda kutekeleza maelekezo yale ya kutumia teknolojia hii ya mawe. Teknolojia ya mawe imekuwa ikitumika maeneo mengi miaka mingi. Kwa mfano barabara nyingi za Mwanza zimeonekana mitaani walikuwa wametumia hiyo teknolojia ya mawe na zilionekana zikifanya vizuri, lakini kikubwa hasa kinachokuwa kinaenda kama tunaenda kukifanyia kazi ni kuangalia namna ya kuweza kuimarisha udongo, maana tuta la barabara. Kwa sababu udongo ukishakuwa kwa udongo wa Singida una changamoto ya kutokuwa ni udongo mzuri ambao unahitaji labda kuwa na vitu vingine vya kuchanganya ili udongo uweze kuwa imara zaidi. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi ambalo tunaenda kuliangalia na namna ya kulifanya, ila ile sehemu ya juu ambayo mawe yanaenda kupangwa ili iweze kukaa kwa muda mrefu na watu wananchi wapate barabara kwa bei rahisi na kwa teknolojia rahisi ambayo inaweza ikatumika kwa njia ambazo ni za gharama nafuu.
Nzuri, ametuambia mambo mengi mazuri kwa habari ya upendo, ushirikiano, kuweza kufanya kazi kwa umoja. Vitu hivyo vyote alivyovisema ni muhimu, ni vizuri tukavishika, tukaweza kuendelea kwa umoja, kwa pamoja, kila mtu aweze kumwona mwenzie ni bora kuliko yeye. Nikuhakikishie TARURA yetu tuko vizuri.
Kwa kweli umetutia moyo. Wengine tunakuwa na uoga kuongea na viongozi, lakini leo umetusababisha sasa na sisi tuwe na moyo. Kile ambacho tumesisitiziwa tukafanye kazi. Na sisi tunaamini TARURA inawachapa kazi kweli kweli. TARURA hata ukipiga simu saa 8 usiku, mkuu na kuhakikishia wako macho kufanya kazi.
Mimi naitwa Evans Kibona, ni meneja wa TARURA wilaya ya Iramba. Nazo barabara zetu ambazo zinapita kwenye maeneo kama ya milimani, bondeni, sehemu ambazo ni korofi kiasi kwamba ukijenga katika hali ya kawaida zile barabara hazidumu. Kwa hiyo ukitumia teknolojia ya mawe unaweza ukapata barabara nzuri ambayo itapitika muda wote na kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa ujumla kikao hiki kitakuwa na tija kubwa kwetu sisi watumishi mkuu wa TARURA.
Kwa majina naitwa Ali Mimbi, mhandisi, ni meneja TARURA wilaya ya Ikungi. Kwa barabara za mawe, kwanza kutumia hii teknolojia ya ujenzi wa mawe ni teknolojia ambayo ni muhimu, ambayo ilikuwa ni ya muda, lakini kwa sasa hivi bado ina umuhimu mkubwa sana. Kwa mfano sasa hivi tukiacha kabla ya barabara, sasa hivi kwa mkoa wa Singida tunajenga sana madaraja ya mawe, ambayo yale madaraja yamechangia kupunguza gharama kubwa katika kufanya kazi zetu, ambayo zimepelekea na kufanya kazi kwa kiwango kikubwa. Unaweza ukuta daraja la mawe, unaweza ambao ulitarajia kujenga lile la kutumia zege na nondo, inakuwa ni nusu karibu ya gharama ya ambayo ungeweza kuitumia.